Sekta ya utalii nchini inaendelea kuimarika huku mikakati ya kuikuza Kenya kama kivutio cha utalii ikiendelea kushika kasi maeneo mbalimbali nchini.
Na katika kaunti ya Mombasa, hoteli nyingi tayari zimerekodi asilimia zaidi ya 50 ya wageni katika msimu huu wa Agosti.
Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Fatma Bugu ana simulizi zaidi ya taarifa hii ya kuleta tabasamu.
Tayari maeneo mengi ya vivutio vya watalii katika ukanda wa pwani vimepokea wageni chungu nzima mwezi huu.
We are doing very, very good figures. Hotels are full, both MICE business and holidays. Now, in fact, schools are closing next week, so there'll even be many more people coming to the coast.
Hivi sasa hoteli zinashirikiana kwa kupokezana wageni.
The hotels are not in direct competition. We complement each other because of the high numbers that we've been experiencing. So we're expecting in August occupancies of above 86%, and I'd say that confidently for the other hotels also around us.
We are seeing the potential of the hospitality industry coming up again. We had been hardly hit but after the COVID-19, we're now coming up, and we're expecting that in the month of August, we will see a surge in numbers.
Safari za moja kwa moja kwa ndege za kimataifa hadi uwanja wa Moi zimetajwa kuwa madhubuti kwa utalii.
So already, Fly Dubai is coming in. Ethiopian Airlines have been asking, and they've been given a second flight to come in here 4 times a week. KLM is asking to come in. We are looking to bring Turkish Airlines back.
Katika ripoti ya utalii ya mwaka 2022 na mwaka 2023, nafasi za vyumba ziliongezeka kwa asilimia 20 kutoka milioni 3 mwaka 2021 hadi zaidi ya milioni 3.6 mwaka 2022 kati ya Januari na Septemba. Wageni kutoka nje walikuwa milioni 1.45, ongezeko la asilimia 70.45.
What we have been tasked that this year, the first thing we want to do is surpass 2019, which we are going to do. And then within the next 3 to 5 years, we are going to get to up to 5.5 million people coming here.
Ni sekta ambayo imekumbwa na changamoto sihaba tangu kuchipuka kwa janga la COVID-19, lakini sasa kuna mwamko mpya, wengi wakitazamia kwamba sekta ya utalii itazidi kuimarika. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.